Hasan Ndonga amepoteza. Wewe kama kaka yake, kama bondia mkubwa Tanzania, unazungumza nini kuhusiana na haya?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pambano nimeliona kati ya Hassan Ndonga na Oscar, pambano zuri na watu wameenjoy, wamefurahi, lakini ni mchezo na mambo matatu: kuna kupigwa, kuna kutoa, kuna kuslow. Kwa hiyo lazima bondia kubaliana hivyo vitu. Kwa hiyo kupigwa ni hali ya mchezo kawaida, nimeona ni sawa, ipo sahihi, wala hajaonewa. Kapigwa kweli na nimeona nani Oscar aliscore ngumi nyingi, nimeona ni kweli kashinda kwa haki kabisa.
Ili Hassan alipigana flat, kwa maana alipigana kwa staili moja kuanzia pambano linaanza mpaka anamaliza raundi ya 10. Unadhani shida ilikuwa nini, ama hakuwa na walimu sahihi ambao wangeweza kumsaidia kwenye pambano hili?
Unajua makocha ndio watu wa mwisho katika pambano. Makocha walishindwa kumbadilisha Hassan Ndonga kwa sababu itakiwa raundi ya kwanza mpaka pia ya tatu wangemwona yule Oscar mchezo wake ulivyo, angembadilisha kwa sababu Hassan Ndonga alikuwa anapiga tumbo, Oscar anapiga kichwa. Kwa hiyo Oscar alikuwa ana score point. Kwa hiyo makocha nao alishindwa kuliona ili kumbadilisha Hassan Ndonga kutoka kupigwa bodi akapiga juu, wakamwacha anacheza mchezo wake ule mpaka raundi 10. Lakini naamini kwamba Ndonga angebadilika, Oscar angepata tabu kwa sababu Oscar alikuwa na ngumi mbili, jab right na ndio kama madhara nani Hassan Ndonga. Kwa hiyo makocha wa kona wake hakuwa sahihi, wale masekandi wake wa kona hakumbadilisha mchezo. Umeona alicheza raundi ile kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya 10, ndio kitu kilichomfanya kupotea matokeo mabaya na kupigwa.
Unadhani ungekuwa sekandi wake, ni kipi cha msingi cha kwanza ambacho ungemwambia Hassan Ndonga kuelekea kwenye pambano hili?
Kitu cha kwanza ningembadilisha kwa sababu Hassan alikuwa anapigana, mwenzie anacheza. Kwa hiyo mimi ningemwambia tu acheze na kupigana, asingepigana tupu, angekuwa anacheza. Angecheza yule angepigana, angempiga. Kwa hiyo mimi ningemshauri acheze. Angecheza, angescore ngumi mbili, jab right 1 2, angemaliza, angeondoka. Angekuwa anatembea, angempiga. Lakini alikuwa anapigana, mwenzie anacheza. Na kucheza kwake mwenzie alikuwa anapiga ngumi mbili, jab right na jab right ndio ngumi za kuscore, anapata point. Hassan alikuwa anapigana fighter ndani, kupiga ndani. Kwa hiyo alikuwa anapiga pia body punch. Kwa hiyo ndio maana imetokea matokeo hayo, lakini nilikuwa ni mimi ningembadilisha acheze mwelekeo mwingine kabisa.
Tukiachana na fight hii, umemsikia Mfaume hapa amesema yuko tayari na anakuhitaji muda wote, hata bure yeye yuko tayari kucheza na wewe ili kumaliza huu mzozo.
Nachosema hivi, Mfaume ni Mfaume. Kwanza Knuckles bondia mmoja tu. Knuckles bondia ni Oscar tukimuona. Mfaume sio bondia. Anaongea kwa sababu kaona macho ya watu. Yo anapenda sifa. Mimi nipo tayari hata kesho kwa sababu mimi sijakataa pambano. Mimi sijagaili, najiandaa. Nimesaini fight mwezi wa 7. Kasema oh sina mazoezi. Nimepeka mwezi wa 9. Oh sina mazoezi. Mwezi wa 12 kakataa. Hamna bondia muoga. Kama ipo tayari, ipo serious leo kesho mimi nipo tayari kwa mtoto. Hata yangu mimi nitamuongezea yeye. Yaani nasaini mimi namuongezea yeye ya kufanya maandalizi ya mazoezi. Mimi nipo tayari muda wote wakati wote. Nipo tayari Mfaume, kama upo tayari. Mimi langu ya maandalizi na kuongezea wewe, au katika mkataba wangu nachukua na kuongezea wewe Mfaume, uendelee na maandalizi yako kama unaweza kuvaa huu moto. Muda wote wakati wote nipo tayari, muda wote nipo tayari.
Pambano la kwanza aliliandaa Meja Semunyo kupitia kampuni yake ya Peaktime Media. Unadhani Semunyo akirudi tena akasema anaandaa pambano hili, kwa upande wako wewe, unadhani labda akupe siku ngapi za maandalizi kwa ajili ya pambano hili?
Kwanza mimi nipo fiti muda wote. Hata akisema bwana pambano kesho, mimi nipo tayari kwa sababu nipo fiti. Hapa nilipo nimetoka kucheza ubingwa wa dunia raundi 12 Namibia. Nimemaliza raundi 12 nimepigwa kwa point. Kwa hiyo nipo fiti. Kwa hiyo muda wote akitaka hata kesho nipo tayari. Kwa Mfaume sifikiri. Mimi ni bondia kutana bondia wagumu, sio Mfaume. Mfaume bondia kawaida. Mimi kwanza napenda kumshukuru Meja Semunyu. Meja Semunyu mechi nyingi kanipa yeye. Kanipa Ramadhani Shauri, nimecheza naye kupitia Meja Semunyu. Kanipa Tina Mpei, Meja Semunyu. Kanipa Mfaume mara kwanza Meja Semunyu. Kwa hiyo hata yeye yenyewe akinipa muda wote, wakati wote, Simba yupo tayari muda wote, wakati wote.
Wanasema mnawaonea wivu kwa sababu wao wanafanikiwa, kwa maana nyinyi mnawaonea wivu Team Knuckles kwa sababu wao wanafanikiwa zaidi kuliko nyinyi.
Tuangalie mimi na hao nani kafanikiwa ni boxing. Mimi na Mfaume nani kafanikiwa ni boxing? Mimi na Mfaume nani kafanikiwa katika boxing? Mimi nimefanikiwa katika boxing. Mpaka naitwa Pialali na mabondia wengi. Soma boxing yangu ninavyosoma, soma Mfaume.
Inajieleza kama nani bondia bora. Ni bora yule bondia anaenda nje anamaliza anapigana. Ni bondia bora anafanya mambo makubwa hapa Tanzania. Mabondia wakubwa wanafanya mambo makubwa Tanzania, Iddi Pialali ni mmoja wapo. Kwa sababu nishacheza mabondia wakubwa, nishampiga Twaha Kiduku, nishampiga Tina Mpei, nishampiga mabondia wengi Tanzania niliwapiga. Kwa hiyo mimi ni bondia mkubwa, rekodi yangu najielezea kama mimi mtu aina gani. Mfaume rekodi yake najielezea, yeye ni bondia mdogo. Yaani hana mantiki ya kucheza mimi kwa sababu ila mimi najitolea kwa sababu kutaka ubishi, Madula Manzese ikatika ubishi. Lakini Mfaume hana lolote, ni bondia mdogo. Kampiga nani bondia mkubwa Tanzania? Wewe mwandishi wa habari.
Nini neno lako kwa ajili ya kukata huu mzizi wa fitna unaoendelea sasa hivi?
Lengo igemu ipigwe. Yaani game lengo ipigwe, alafu ikae nani bora na nani zaidi. Dar es Salaam nani bora nani zaidi? Watanzania wanasubiria hii game Pialali na Mfaume muda wote, wakati wote. Tuangalie nani bora nani zaidi. Kwa sababu wewe mapafu ya mbwa, mimi Simba tofauti. Namtaka. Mtamla kuna kimbia kuna mla muda wote. Asione umati wa watu akajikaza, lakini nasema muda wote wakati wote. Mfaume nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji muda wote. Hata kesho nipo tayari. Na hela yangu ya maandalizi nakupa wewe Mfaume, ujiandae.
Lakini anasema mechi ya kwanza Arusha ulimkimbia kwa sababu kwenye ngumi hakujawahi kutumika VAR, lakini kwa mara ya kwanza walienda kuangalia kwenye TV ile cutting uliipataje. Yeye anachosema ni alitengenezwa mazingira ya wewe kukimbia.
Unajua ile fight inajielezea. Ukiangalia tu raundi ya kwanza kini inajielezea nani alikuwa anashambulia na nani alikuwa anaongoza. Raundi ya kwanza tu ingekuwa raundi ndio ya mwisho ile. Nani alikuwa anaongoza? Mimi nilikuwa naongoza. Yeye hajanipiga ngumi. Hakuna ngumi alinipiga. Nilikuwa nampiga na mstop nampiga. Yeye alikuwa na off. Mfaume alikuwa na temper. Anajua kasema anacheza mtu sio mtu mzuri. Muda wote akatoa na pia knockout. Kwa hiyo alikuwa na temper na akachofanya wao, walichokifanya wao waharibu game. Na cha kuharibu game maana yake walitaka kwa sababu VIP walienea hao tupu. VIP walienea hao tupu. Kwa hiyo wakinikosa kuni VIP kunishika mguu, maana yake waambia Mfaume tumia akili ya ziada. Akili ya ziada tumia Mfaume ni kupiga kichwa. Nilimpiga jabu light kaizakia kanyanyuka, anipiga kichwa. Imeonekana na mimi nikalalamika pale pale. Hakupiga ngumi, hakuna ngumi la kupiga. Nimepiga kichwa nikalalamika na kweli wameenda wameangalia kwenye nani, kwenye marudio wameona kichwa. Kwa hiyo yeye angalia acheze mchezo. Hebu tuoneshe mchezo angalia Tanzania kwa sababu yeye ni bondia, yeye anajiita professional, mimi professional. Tuoneshe wa Tanzania mchezo wa ngumi au tuoneshe wadogo zetu wanakuja sasa hivi waone Pialali Mfaume game inakuwaje. Wapo vipi ila wao waige kupitia sisi. Lakini aketa uni haina maana. Bondia lazima kuwa matokeo matatu, kuna kupigwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Kwa hiyo wote yeye anakubali anataka kushinda. No, akubali. Mimi mpaka naitwa Pialali, nimeshapigwa. Na mpaka nimekuwa champion nikawapiga na naendelea kuwapiga. Na sina rekodi mbaya Tanzania. Lakini yeye ana rekodi kapigwa Cosmas Cheka kama begi na Cosmas Cheka. Kwa hiyo ni bondia kawaida sana muda wote wakati wote. Nipo tayari.
Pialali, neno lako kwa Watanzania na mashabiki wako kuelekea kufunga mwaka huu, kwa sababu tumebakiza miezi michache tu kwa ajili ya kufunga mwaka.
Mimi napenda kuwashukuru. Unajua mwaka huu wamenisupport watu wengi sana. Ukimzungumzia Pialali, ni Pialali wa Tanzania wamenisupport wengi. Na siwezi kuwalipa fadhila zao za kunisupport. Toka mechi inaanza mwaka unaanza nimecheza mechi zaidi ya 4 hapa ndani, zaidi ya 3. Kwa hiyo wamenisupport mechi zote mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu kwanza kwa wadau wa Manzese. Napenda kuwapa shukrani zangu. Maana Manzese ndio kila kitu kwangu. Napenda kutoa shukrani zangu Bagamoyo, Kiwangwa, wote kwa mashabiki zangu. Napenda kutoa shukrani Kigoma. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Watanzania, napenda kuwashukuru wadau zangu. Huu mwaka sijajua mbele kama kuna fight. Nitamaliza na game lakini bado nipo kwenye maongezi. Kwa hiyo waendelee kunisupport na sitowaangusha. Pialali Simba sitowaangusha muda wote.
Pialali, swali langu la mwisho la kufungia. Wewe ndio bondia uliyempiga Twaha Rubaa Kiduku kwenye nchi pale TPA. Una uhitaji na Twaha Kiduku sasa hivi?
Siwezi kusema uongo au siwezi kusema wadanganya wa Tanzania kwa sababu Twaha amepanda uzito. Nilimpiga kipindi kwenye uzito wetu, Yeye namba moja, mimi namba mbili, nikampiga nika namba moja, yeye namba mbili yangu. Lakini amehama uzito, ameenda kwenye kilo za kina Dullah Mbabe, kilo 76. Kwa hiyo siwezi kumuongelea kwa sasa hivi kwa sababu sio kilo zangu tena.
Akisema anapunguza.
Akisema nakata muda wote, nipo tayari. Akisema mimi nakukata nakuja kilo 76 muda wote, mimi bondia, mimi siogawagi bondia. Mimi bondia yoyote anapita mbele yangu. Umeona mimi kwa sababu mechi nakutana mimi ni mechi ngumu nyingi. Twa amepanda uzito, lakini akisema pia nakurudia, sawa, ni okay. Mimi kazi yangu ni kupigana, kazi yangu mimi ni ngumi. Lakini na imani hawezi kumkuli kwa sababu ameshakuwa na uzito mkubwa. Ila hawa chini hawa, akina mapafu ya kuku hawa. Hawa ndo nataka ni wale humu chini humu. Hawa kanga moja hawa. Mfaume kanga moja. Mfaume wewe kanga moja. Yaani wewe mwanamke, kwanza wewe unamwongelea Mwakinyo anavaa kidu vikuku. Wewe unavaa vikuku mbona tuna kuna asili yako? Wewe mcheza kamari tunakuona kwenye madabweli mlevi unakunywa pombe. Mimi sinywi pombe. Mimi sio mlevi. Mimi bondia, mimi pia Simba. Nakwambiaje? Muda wote, wakati wote mfaume na kumaliza. Na kama unataka kujua ufalme yako, fuata moto wa Pialali na kusubiri.
Asante sana.
Nashukuru sana.